Ya Mungu haikosei, sehemu ya kwanza na Christopher Osundwa. Tarehe 23 mwezi wa tatu mwaka 2014 ilikuwa ni Jumapili ya kawaida huko Mombasa Likoni. Ghafla bin vu, ibada ikiendelea, magaidi waliojiami kiasi cha haja waliwashambulia waumini. Watu waliuawa akiwemo mchungaji wa kanisa hilo. Kufumba na kufumbua macho, waumini sita walikuwa tayari wamepigwa risasi na kuuawa papo hapo. Veronica Atieno ni mmoja waliofariki kwa tukio hilo. Pindi tu alipovamiwa, alifanya kila awezalo kumkinga mwanawe Satrine, na hapo ndipo alipoteza maisha. Kutia msumari moto juu ya kidonda, risasi ilimpita na kuingia kichwani kwa mwanawe. Benson Osinya ni mumewe marehemu.
Lakini alikufa jana. Wao ndio alikuwa mtu wa kwanza kupigwa risasi pale pale kanisani, kwa sababu alikuwa anatoka na mtoto nje. Wale magaidi wakaona ni kama huyu mtu ametuona, anaenda kuripoti, ndio wakaanza na yeye, ndio wakafikia kwa pasta na watu wengine ambao walikuwa hapo hapo.
Baada ya tukio hili, mumewe Benson Osinya aling'amua kuwa hakuna msiba usiokuwa na mwenziwe, kwani Satrine alinusurika kifo kwa tundu la sindano, risasi iliyomwangamiza mamake mzazi ikisalia kichwani.
The CT scan that has confirmed the bullet is in the brain. We are working with the unit in Kenyatta to see whether the child can be operated at Kenyatta.
Akitaja mama yake asijue kwamba ni marehemu.
Mtu yote tu ajitolee, yani amchangie mtoto wetu ili ile risasi ambayo imebaki kwa kichwa iweze kutolewa, aendelee na maisha yake mema.
Ndiyo iliyokuwa wito wa nduguye Gift Osinya. Mipango za kumfanyia operesheni zilianza mara moja, na baada ya wiki 3 madaktari walifanikiwa kuondoa risasi kichwani na aliporuhusiwa kwenda nyumbani alionekana mwingi wa furaha. Na kama wasemavyo, Mola hamwachi mja wake. Siku iliyoweza kufuata, gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko aliamua kumchukua rasmi kama mwanawe wa kupanga pamoja na nduguye Moses Gift Osinya.
Two kids, the baby Osinya himself, who is at tender age, and the other kid, Gift. I'll take care of the education, I'll take care of the future and everything.
Maisha ikabadilika.
Time to go to school.
Alipata mama mlezi mwingine, bibi ya gavana Mike Sonko anayefahamika kama Rosemary Mbuvi. Ndiyo maisha mapya ambayo mtoto Satrine alianza kuyaishi, akionekana mchangamfu kwa kila jambo. Alipata chumba chake mwenyewe cha kulalia, mavazi, na katika familia alikaribishwa na wote. Hii hapa ni kiamsha kinywa kwa familia mpya yake. Furaha alionayo wakati huo ni yeye alielewa mwenyewe. Wakipata muda hata wa kupumzika na baba yake wa kupanga, Gavana Mike Mbuvi Sonko. Ni maisha ya utajiri ambao sasa Baby Satrine na nduguye wanaishi hata kwenye chopa. Ni takriban miaka 6 baadaye. Je, wanaendelea vipi? Usikose kutazama sehemu ya pili.